Sio tu ushindi ambao Young Africans wameweza kuupata, bali wameweza kuondoka na kombe la Toyota Cup ambalo lilikuwa mezani katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Young Africans wakafanikiwa kuondoka na ushindi mnono kabisa wa mabao 4-0 katika ardhi ya ugenini. Tunazungumzia South Africa. Nikukumbushe tu kitu kimoja na nikujuze kuwa moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinavutia zaidi ni kabla ya mchezo ni namna ambavyo kocha wa Kaizer Chiefs ni kocha wa zamani wa Young Africans. Namzungumzia kocha Nasreddine Nabi. Wengi waliamini kwamba huenda kocha Nabi anakijua sana kikosi cha Yanga, hivyo kuna kitu anaweza akakifanya kunako kikosi hicho, au kuna mambo ambavyo yataenda kupelekea mpira kuwa mgumu kutokana na namna kocha Nasreddine Nabi alikitengeneza mwenyewe kikosi cha Young Africans kwa kiasi kikubwa, lakini mambo yamekuwa tofauti, wameweza kumpa adhabu kubwa zaidi na Young Africans, na mashabiki wanazungumza, wanasema kwamba kama Nasreddine Nabi aliondoka Yanga akienda kutafuta changamoto mpya, basi changamoto yenyewe ndio imemfuata, ndio hiyo ya Yanga ambayo imeenda kuiadhibu timu yake ambayo ni kocha mpya kwa sasa hivi kwa Kaizer Chiefs, ameingia kukitumikia kikosi hicho msimu huu unaokuja, msimu 2024 2025. Hivyo mambo bado kwake hayajamwendea vizuri kwa upande wake, bado ana kazi kubwa kurekebisha kikosi cha Kaizer Chiefs waliomwamini, kwa sababu kwa sasa hivi Kaizer Chiefs haipo katika kile kiwango ambacho watu wengi tunakifahamu kwa upande huo. Mambo ndivyo ambayo yametokea kwa South Africa. Yanga wanarejea nyumbani wakiwa tayari na kombe kabla tu hawajaanza msimu wa 2024 2025. Wameanza vyema kwa kupata kombe huko South Africa. Mambo yamejitokeza mengi kulingana na performance, wengi wakiipa nafasi kubwa Yanga kufanya makubwa zaidi msimu unaokuja kutokana na performance ambayo wameionyesha wakiwa South Africa katika michezo mitatu ambayo yote wameweza kucheza. Mchezo dhidi ya Augsburg, licha ya kwamba walipoteza, lakini performance ilikuwa kubwa sana. Mchezo dhidi ya TS Galaxy ambao walipata ushindi wa bao 1, na mchezo huu wa mwisho dhidi ya Kaizer Chiefs ambao wamepata ushindi mnono wa mabao 4-0. Kila mmoja anazungumza namna kocha Gamondi anavyoendelea kukitengeneza kikosi cha Yanga akiwa na machaguo mengi katika kikosi chake. Nikushukuru mtazamaji wa Mtanange TV kwa kuendelea kutufuatilia. Kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu kwa vile vitu ambavyo tunavizungumza, lakini usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Mtanange TV.